Sasa hivi tukiwa mwezi wa 9 huu hapa, Amara atakuwa na miezi 4, anaelekea miezi 5 au 6 naona. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo viliongelewa zamani baada tu ya Amara kuzaliwa, na kuna video moja ilikuwa inasambaa sana Instagram. Video hii ilikuwa inaonyesha mtoto na inaonyesha sura yake vizuri kabisa. Sasa Watanzania wakahisi labda pengine Paula ameamua kutuonesha sura ya mtoto. Unajua mara nyingi sana mtu akijifungua anachukua muda mrefu hadi kutuonesha Watanzania sura ya mtoto wake na vitu kama hivyo. Hizo ndo tamaduni nzuri kabisa za hapa Tanzania. Na mara nyingi sana watoto huwa wanaonyeshwa baada ya mwaka mmoja na vitu kama hivyo. Of course kama nakumbuka vizuri, mtoto wa Lulu alionyeshwa baada ya mwaka mmoja, na Watanzania walikuwa wana hamu sana kuona kwamba mtoto wa Lulu atakuwaje na vitu kama hivyo, lakini baada ya mwaka mmoja tukamuona vizuri kabisa. Lakini hadi sasa hivi amekuwa ni adimu kidogo, ni adimu sana kumuona G au kumuona mtoto wa Lulu yupoje. Sasa hivi hamu yetu kubwa ni kumuona Amara, na Amara ni mmoja kati ya watoto ambao wanafuatiliwa sana hapa Tanzania. Ukiangalia tu akaunti yake ya Instagram ina followers wengi sana. Sasa pengine sasa hivi umefika ni wakati maalum kabisa na wakati sahihi kabisa kwa sisi kuona sura ya mtoto wa Paula. Na kwa bahati nzuri kabisa Kajala sasa hivi amerudi Tanzania, na of course kama ambavyo unajua Kajala namna ambavyo anapendelea sana kuposti vitu mbalimbali, hivyo tutaona sura ya Amara hivi karibuni. Na jana kuna kitu ambacho Amara amekifanya, naamini Kajala amekifanya, na ukiangalia vizuri kabisa jambo hili ni kama sasa hivi Kajala anataka tuoneshe sura ya mjukuu wake ipoje, kwa sababu anajua kabisa mjukuu wake ni mzuri, basi moja kwa moja anaamua kutuonesha taratibu taratibu. Sasa unajua kipindi kile Kajala alikuwa ni mtu ambaye anasafiri sana na vitu kama hivyo, ataenda China atarudi, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kutulia na kutuonesha mjukuu wake yupoje. Lakini sasa hivi Kajala ana hamu kweli kutuonesha mjukuu wake yupoje, kwa sababu anajua kabisa kwamba mjukuu wake ni mzuri. Na hii hapa picha, kuna picha ambayo Kajala ameposti siku ya jana, na ukiangalia vizuri ni kama hajamziba vizuri, kuna mashavu hapa na rangi imeonekana vizuri kabisa, na namna ambavyo Amara ameonekana hapa ni wazi kabisa kwamba Amara amefanana haswa na Paula. Hebu itazame vizuri kabisa hii hapa picha, utaona hapa pembeni mashavu na rangi yake inaonekana kabisa kwamba rangi amechukua kwa mama na vitu kama hivyo hivyo. Moja kwa moja wa Tanzania tuna hamu sana kuona sura ya Amara ipoje, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo tunalisubiri kwa hamu siku zote hizi hapa. Na jana ndo hivyo Kajala ametupostia kidogo upande wa sura ya Amara, na tumeona huyu mtoto amechukua kwa Paula kwa asilimia kubwa hadi sasa hivi. Basi tunasubiri kuona full picture na tuone kama Mario pengine kama amemrithisha mtoto huyu lolote. Bana, tukutane hapo chini, andika comment yako na namna ambavyo una hamu kuona sura ya Amara ipoje. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.